Yes, baada ya muda mrefu kukosekana online takriban siku 6, na by the way ni kama wiki moja hivi kuendelea mbele. Sasa Rich Media tumerudi tena on air kwa ajili ya kukupa habari ya ukweli ambayo ni yenye uhakika takriban asilimia 100. Sasa nadhani unaona hiyo video ilivyo. Kuna baadhi ya mambo yametokea hususan katika swala zima la uchaguzi. By the way, tunawapa pole ambao wamepata majanga kama hayo. Hii ni Rich Media, mimi naitwa Presenter Lichi, na by the way niko na mwenzangu hapa.
Ngole presenter.
Bana, tuko hapa kukupa full update na kukupa stories kubwa yenye ukweli na uhakika takriban asilimia 100, kwa sababu tumeingia mtaani leo hii kwenda kufuatilia kile ambacho kimetokea siku za nyuma zilizopita. Ni maafa makubwa sana kwa wasanii ambapo wamepata majanga. Unafahamu kabisa wasanii hawategemei tu usanii bali wanategemea vitu vya kujiajiri wenyewe, nikizungumzia nguo, simu ama mapishi. Sasa tuzungumze kitu ambacho ni chenye ukweli na uhakika takriban asilimia 100. Tuanze kwanza na Nenga ndugu yangu, si ndio?
Ya, hapo hapo kwa Nenga.
Bana, Nenga amepata majanga sana na umeshuhudia moto ulikuwa mkubwa sana.
Moto wake ulikuwa sio wa mchezo mchezo, yani mpaka inafikia hatua Nenga ameamua kuopti au kujitoa moja kwa moja kwenye mtandao wa Instagram. Ukimsearch pale hayupo. Hiyo yote ni kulingana tu na matatizo ambayo yaliweza kutokea kipindi ambapo nchi yetu ilikuwa ipo katika jambo kubwa la kitaifa la uchaguzi. Kwa hiyo wananchi kuna namna fulani walikuwa wanadili na wale watu ambao wanawaona kama wanakula mali za raia vile. Kwa hiyo namna hiyo Nenga ameweza kuchomewa duka lake, raia wana hasira kali kweli kweli. Ni baadhi ya wasanii ambao wamekutwa na majanga mazito kinoma, yani kweli kweli.
Bana, hichi kitu kimenihuzunisha sana ndugu yangu. Tuwape pole wasanii, au sio? Nadhani unafahamu ni kitu ambacho kina chenye uchungu. Mtu kama Nenga ni mjasiriamali, unafahamu kabisa Nenga amesoma swala zima ya business. Yule ana degree ya biashara, business administration. Naye tumpe pole kwa kile ambacho kimemkuta. Tunafahamu ya kwamba kabisa ubora wa hawa wasanii umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya, wamedeserve. Sasa unaona kabisa ilo duka lilivyoungua. Bwana, hawajaacha kitu.
Yani kwanza unaambiwa kuna raia walivyopasua tu pale mlango wakaanza kubeba iPhone na kutembea nazo, sababu Nenga ni msanii ambaye anajihusisha na biashara yake ya kuuza iPhone na mara nyingi anawauzia sana wasanii pamoja na watu binafsi. Kwa hiyo watu wakasema huyu ngoja tuanze naye, tunavunja, tunabeba iPhone, tunaondoka nazo, alafu tunachoma duka. Sasa hali ambayo Nenga mpaka aliofikia hatua hii, yani mpaka ameamua kuopt kabisa na kuleft kabisa kwenye mtandao wa Instagram, ni changamoto ambazo zimeweza kutokea siku mbili tatu ambazo nchi yetu ilikuwa ina jambo kubwa kweli kweli la kitaifa.
Lakini tunafahamu kabisa Nenga na followers wengi Instagram mpaka amejitoa kwa muda. Ile jambo ni zito na lasikitisha. Tunafahamu kabisa Nenga ameweza kununua baadhi ya simu kibao, iPhone 17 nzito kweli kweli, moja tu milioni 5. Imagine kama ana iPhone labda 30 pale ndani. Hii imekuwa kiumiza. Mabati hapo mengi, watu wamekuwa wakijaribu kufanya usafi pale maeneo yale, baadhi ya watu. Bana, inaumiza sana ndugu yangu.
Ya, inaumiza. Of course tusinaniliu sana kwa upande wa wasanii. Hivyo hata tukiongelea kwa wasanii, tukija tena kwa raia wote ambao tumeona ambao wamepata changamoto, wengine of course wameuawa takribani raia inasadikika raia 700, ila ukiangalia hizo ni takwimu ambazo zimetajwa tu na serikali, ila kuna baadhi ya raia wengi ambao wameweza kupoteza maisha. Na hivyo duka la Nenga of course ukilitazama kwanza kuna ulinzi mkubwa sana eneo hilo, yani hata kupata video inakuwa ni ngumu, sababu ukionekana una shuti utaweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu Nenga ameamua kwenda kushtaki serikalini bwana.
Jambo zito sana ndugu yangu. Mimi naweza nikasema kwamba tuwape pole kwa kile ambacho kimefanyika. Mimi kwa upande wangu mimi na imani kila kitu kitakaa sawa na mambo mengi mengine yatarudi. Tunafahamu kabisa wasanii wetu wamekuwa nyimbo zao zilikuwa zinahamasisha upendo, amani. Ni jambo tu limetokea hapa na pale, lakini pia of course limeshakwisha kwisha. Tuachie tu watafanyeje, lakini pia mimi nashukuru kile kitu ambacho kimefanyika na kitafanyika vizuri. Kwa upande wa duka la Jux na yenyewe limepasuliwa. Limepasuliwa. Nadhani umeona ndugu yangu, limepasuliwa kwa ukubwa sana.
Yani ni moja kati ya wasanii ambao ametiwa hasara kubwa, yani hasara kubwa kweli kweli.
ni Jux. Jux ametiwa hasara, yani ukiangalia lile duka lake, alafu na gharama ambayo ametumia kuwekeza kwenye lile duka lake, alafu unakuta watu wameenda wamechoma moto pale, japokuwa sawa raia wana sababu zao za msingi za kusema kwamba
Lakini wanazingua ndugu yangu. Ni duka la pesa nyingi, mtu katumia pesa zake unajua.
ndio hivyo sasa, yani unakuta raia wana sababu zao za msingi na kusema haiwezekani inakuwa hivi, alafu wanashindwa kutusapoti kwa namna yao ambao raia walikuwa wanataka kuona kwamba kitu wanachokitaka wasanii wasapoti. Ukiangalia nchi za nje au nchi jirani Kenya, uwaga wasanii wao wanasapoti kulingana na sijui sasa ni sheria au ni taratibu au sijui kitu gani ambacho kinawafanya mpaka wasanii wanasapoti. Na ushaambiwa wasanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wenyewe raia walikuwa wanaamini kuona kwamba hawa wasanii wetu ingekuwa ni moja kati ya nguvu ambayo ikisimama inakuwa inaweza kuimarika kabisa na kusema kwamba wasanii wamezungumza na basi hata serikali itaweza kufikiria kwa jicho la tatu. Kwa hiyo hivyo ndio maana wasanii yani wameweza kutiliwa hasara kubwa sana na raia, na hivyo hata baadhi ya raia wameweza kupoteza maisha. Hii ni kwa namna fulani ambayo nchi ilivyokuwa ina siku yake pale tarehe 29, siku kubwa kabisa ya kitaifa, na majanga hayo yameweza kutokea katika siku hiyo ya kimataifa na kuelekea tarehe 29, tarehe 30 hadi tarehe 31.
Kwa upande mwingine tuweze kuzungumza kwa dada yetu Shishi Baby. Tunafahamu kabisa Shishi Baby ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana na rekodi zao ni za muda mrefu sana. Shishi miongoni mwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakitrend sana katika mitandao ya kijamii, hususan duka lake la Shishi Food lililopo pale Sinza, mitaa ya Sinza, limeungua nalo. Ni jambo ambalo limeniumiza sana. Nimeshuhudia ndugu yangu, duka limebaki kama uwanja bwana. Of course hivi vitu vinaumiza, kuna sometimes funny ukijaribu kudaka uhalisia ndugu yangu, au unaonaje?
Mimi nilivyosikia Shishi amechomewa ofisi yake ya kuuzia chakula, restaurant yake,
Na ushaikula nakumbuka eh?
yani kwanza chozi lilinitoka, nikasema kwa nini wamefanya hivi? Ila baada ya kukaa na kuanza kuangalia raia wanataka nini, nikagundua kwamba raia wanatamani kuona sapoti kutoka kwa wasanii wetu. Ila wasanii sijaona sapoti yoyote. Ila baada ya rais kutamka tamko kwamba kila mtu aendelee na shughuli zake ziendelee, hakuna mambo ya kulala saa 12, hakuna sijui kufanyeje, shughuli zinaendelea kama kawaida katika mikoa yote au tuseme nchi nzima, basi ndo tumeweza kuona kwamba wasanii wetu wanaanza kuposti RIP, wanaanza kuposti vitu ambavyo of course hapo nyuma hawakuweza kuposti. Haya sawa, tuseme kwamba internet haikuwepo. Je, support yenu ilikuwa wapi? Na kuna msanii mwingine aliweza kukimbia, akakimbia nchi yake, ameenda nchi jirani Kenya, wamemtishia kule Gen Z, amekimbia tena, ameenda Dubai. Mpaka saizi hayupo. Na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuandika pole na RIP, alafu wengine wote wakafata, kwa sababu sijui yeye ndo kioo, anasema yeye ndo kioo cha taifa. Hakuna msanii ambaye amefanya kazi kubwa hapa Tanzania kuliko yeye. Kwa hiyo yani hatuelewi, kuna namna ambayo yani tunaonekana sisi raia au raia wanaonekana kwamba ni watu ambao ni tofauti, ila wakumbuke kwamba hao hao raia ambao hawakuweza kutoa mwongozo wao au utetezi wao ndo ambao wamewafanya mpaka wao wamefika pale, na ndo ambao raia saizi wale kiwango cha chini kabisa ndo wanaowafanya wasanii wetu wanafika mbali kuliko wao wanavyotegemea kwamba kusapotiana wasanii kwa wasanii ni uongo. Kuna namna, kuna siku tunaona kwamba msanii wa lebo fulani ametoa nyimbo, ila bosi wake haja support, haja post, hajafanya nini, haja share, hajafanya kitu chochote. Ila raia wa kawaida ndo wanaofanya hiyo kazi, wanaposti, wanashare. Yani mimi of course pande zote nimeumia, of course nimeumia sana.
Hususa kwa Shishi
Sisi nimeumia, msosi wake mtamu bwana yule dada.
mwanao yule.
Yani yule msosi wake mtamu, kwanza nikifika pale namwambiaga Shishi, mimi na njaa kinoma, una njaa mdogo wangu? Kaa hapo nakuletea chakula, unakula. Unakunywa kinywaji gani? Yani siku hiyo alinipa free bot, yani nilikuta nijisosomola, alafu nimekuja kusikia wamemchomea. Ila hivyo yani tutafanyeje? Inabidi tuangalie pande zote mbili kwamba raia nao wamekosea na wasanii nao wamekosea. Kikubwa ni kuweza wasanii wetu kuweza kuomba radhi kwa raia, kwa sababu raia wana hasira kali. Imagine tunaelekea mwisho wa mwaka na tunategemea kuwa na show nyingi hapa katikati, kwa sababu ni mwezi wa 11 au tunaelekea mwezi wa 12. Kuna show nyingi zinatarajia kuwepo. Je, Unafikiri wasanii wakitangaza show raia wataenda? Na wakienda pale kuna vitu ambavyo vitaweza kutokea, aidha msanii kupigwa au msanii kufanyaje, kwa sababu raia bado ana kinyongo. Japokuwa tutaweza kusema kwamba ni tayari kwamba ni mambo yameshapita, tumesahau, ila raia wakishakuona hivi alafu umekimbia, alafu umekuja tena umetangaza show, watu watakuja. Alafu kumbuka hao hao ambao haujafanya kitu chochote kutoka kwao wanatamani kuona ufanye, alafu ndo wanakuja kwenye show yako, unafikiri watakuacha salama? Yani hivyo inabidi tu wasanii waweze kufunguka na kuweza kuomba radhi. Of course tumeweza kushuhudia masaa machache yaliyopita msanii Kusa na kuweza kuachana makavu wasanii wenzake. Sasa sijajua kwamba Kusa amewachana vile kwa kuwa yeye hakuweza kuitwa kwenye kampeni au imekaeje, ameweza kuachana makavu wasanii. Tuache unafiki, kwa sababu wasanii ambao walikuwa wamesimama na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho, au wasanii walioweza kusimama na raia kuanzia mwanzo hadi mwisho, tunaweza kumtaja mwanadada Rosa Ree pamoja na Kusa ambao walikuwa mwanzo na sisi hadi mwisho. Ila safari hii tunaweza kuona RIP zimekuwa nyingi kwenye Insta story, watu wanaposti, hivyo inaonekana kabisa Kusa amechukizwa na hiki kitu na kuweza kusema wasanii tuache unafiki, kipindi ambacho raia wetu walikuwa wanatamani kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia, hatukuweza kuongea chochote, tumekaa kimya. Hiyo yote ni kuendekeza tamaa za pesa. Hayo ni nukuu kutoka kwa Kusa bwana. Kwa ameongea kwa uchungu na machozi yanamtoka. Of course kwa kawaida ukifikiria hiki kitu lazima uumie, yani uumie kweli kweli. Ila Shishi, Mungu atakujalia biashara yako itarudi tena da, maana kile chakula unachopika ni kitamu sana.
And of course tumalize kama hivi, Shishi atakaa fresh, lakini pia Jux atakaa fresh na Nenga atakaa fresh. Bana, tuwashukuru wasanii, I mean watazamaji wetu.
Mi zaidi zaidi naweza kuambia bye.